Ukienda kusoma maandiko yako, kuna vitu vingi sana vitaanza kufunguka kwenye akili na ufahamu wako, na utapata kujua jinsi ambavyo dunia nzima iko na namna inavyo operate. Kuna wakati mwingine unaweza kuangalia vitu mpaka ukasema, Mungu, huruma yako iko wapi sasa? Mfano, umewahi kujiuliza, umekaa hapa unasikia kuna watoto sijui wamekufa wangapi Sudani huko wamepigwa risasi. Najiuliza, Mungu ulikuwa wapi wakati hawa? Juzi nimeangalia profile ya rafiki yangu mmoja, nikakuta kwenye status ameweka mshumaa kwenye profile picha sio ya kwake, na so nikajaribu kumuuliza, akaniambia kuna mtoto amefariki na ni mtoto wa ndugu yangu, na sikusikia vizuri kwa sababu Mungu unaruhusu vipi mtoto afe? Ni mtoto. Hivi vitu vyote ukiviangalia ni kama Mungu yuko hapo na ameona na amesema ngoja wakome. Ni kama binafsi yangu mimi na ndugu zangu wengi ambao dini zao ni tofauti na dini nilionayo. Na ukiuliza ni kwa nini, kwa sababu walizaliwa kwenye mazingira ya dini tofauti. Yes. Walizaliwa kwenye mazingira ya dini tofauti. So, namna gani unaanza kuwazungumzisha hawa kwamba okay, dini mliozaliwa huko sio dini ya kweli, dini tulionayo sisi huku ndio dini ya kweli. It is confusing. Kwa sababu hata wao walikuwa wanajua hicho walichokiamini ndio hicho wamekiamini. So namna gani una uwezo wa kuweka hivi vitu sawa? Now, nimesema ukisoma maandiko yako vizuri, moja kati ya vitu ambavyo utaelewa ni pamoja na kupata ufahamu wa kujua namna ambavyo Mungu anaoperate, Mungu anafanya kazi, na katika haki yake anabaki kuwa mwenye haki katika vitu vyote. So, takupa mfano. Ukikubaliana na mtu, wewe tu binafsi, ukakubaliana na mtu kwamba anatakiwa kurudi nyumbani kwako saa 1 kamili. Amekuja, umempa bwana nyumba hii ni hii, utaishi hapa, lakini muda wa kurudi humu ndani ni saa 1 kamili. Haya mageti yote unayoyaona hapa ni automatic. Mageti yote ya nyumba hii ni automatic. Ukifika saa 12 yatafunguka. Saa 12 hata na dakika 59 yatafunguka. Lakini baada ya saa 1, yani ikishafika saa 1 hayatafunguka kwa sababu mageti yote yamesetiwa saa 1 kamili jioni yanafunga na hayawezi kufunguka. Ni nyumba nimekupatia, funguo zako ndio hizi, kila laheri, mimi naondoka. You see, ni nyumba, ndivyo mlivyokubaliana, na yeye anaelewa. Kwa baada ya kuelewa hivyo, anaanza kuishi kwa kufuata utaratibu wa nyumba uliompatia. So saa 12 inapofika na dakika 59, tayari kwenye ufahamu wake anajua kinachoendelea. Risk ya maisha yake iko mikononi mwake mwenyewe, kwa sababu tayari umeshampa utaratibu na namna anavyotakiwa kuishi kwenye nyumba uliompatia. Huna haja ya kumwambia kuna nini na nini na nini. Ulichokifanya ni kumpa taarifa kuhusu nyumba uliompatia. As long as yuko ndani ya muda huo, vitu vingine vyovyote havimuhusu. Yaani hata kama kuna milipuko wapi, haimuhusu, sio ya kwake. Na kama ana akili timamu, kama anajijua yuko mbali, labda yuko kwenye sherehe au yuko kwenye eneo ambalo ni mbali na nyumba, ataaga mapema ili aweze kuwahi na kukopa na ule muda, kwamba nitawahi ili itakapofika saa fulani niwe ndani ya nyumba, kwa sababu niliambiwa ile milango na mageti ina operate automatic, haihitaji mwenye nyumba awepo imsikilize. In fact hata mwenye nyumba haimsikilizi, ila kwa sababu yeye ndio amejenga, pengine anaweza kuwa na namna ya kunifungulia mlango ili niingie. Ila operation na mfumo wa namna hiyo nyumba inafanya kazi ni kwamba saa 1 kamili mageti yote yana lock. So mtu aliyepewa hii nyumba, anayeishi ndani ya hii nyumba, ikifika saa 1 na dakika 5 akaanza kulia kwamba saa 1 na dakika 5 tu ndio mmenifungia, anakuwa anakosea, kwa sababu makubaliano hayakuwa saa 1 na dakika 5 wala saa 1 na dakika 1. Makubaliano tangu mwanzo aliambiwa ya kwamba utakapofika hapa saa 1 kamili kuendelea mbele, milango haitafunguka kwa sababu imesetiwa saa 1 kamili lazima ifunge. Ndivyo milango ilivyosetiwa. Kwa hiyo hutaingilia popote pale isipokuwa kwa utaratibu huu Ambao unaruhusu wewe kuwa na uhuru. Kwa kuanzia saa 1 asubuhi au pengine muda ambao milango ilisetiwa kufunguka mpaka muda huo wa saa 1 kamili, una uhuru wa kufanya chochote unachotaka kukifanya, isipokuwa itakapofika saa 1 kamili, kuanzia hapo tayari huwezi kuingia ndani. Nao kama umekutwa na hali ya tatizo la namna yoyote kuanzia saa 1 kamili na uko nje ya nyumba, unamlaumu mwenye nyumba? Unalaumu milango au unajilaumu mwenyewe? Unajilaumu mwenyewe. Why? Kwa sababu ulishaambiwa utaratibu wa nyumba. Kama kuna wanyama wakali watadili na wewe. Kama kuna hali za hewa kubadilika au mazingira yoyote ambayo yana affect mtu yoyote aliyeko nje, ni vitu ambavyo utakutana navyo utake usitake. Sio kwamba ulikuwa eti umeonywa au hujaonywa, no. Kuanzia wakati huo ni swala la consequences, ni wakati wa kuvuna kile ambacho kiko nje. Sasa kila aliyeko nje lazima akutane nacho. Now nimekwambia ukienda kusoma maandiko utapata majibu ya kila kitu na namna ambavyo vitu vinatokea. Now Mungu alipoumba nchi, aliumba nchi akaumba na mbingu. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. You see. Now kabla ya uumbaji wa nchi, kwa maana ya kwamba Mungu alipoanza kutengeneza hiki kichipuke na hiki kichipuke, kuna uharibifu ambao ulitokea. Ndio sababu tunaona kwenye kile kitabu cha Mwanzo, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Something happened. Na ukirudi kwenye kitabu cha Ufunuo, I believe ni sura ya 12 if I'm not mistaken, anasema ole wa nchi kwa sababu huyo nyoka sasa aliyetupwa yuko amekuja kwenu, kwa maana ya kwamba ametupwa chini, ametupwa duniani. Ndio mahali ambapo uharibifu ulitokea. So Mungu alipoumba, kwa maana nyingine alipofanya recreation au alipomuumba mwanadamu na akamweka, alimweka kwenye eneo ambalo ni maalum, ambalo haliwezi kuguswa na hatari yoyote iliyoko duniani. Si kama tunaelewana? Hakuwa anaweza kuguswa na hatari ya namna yoyote ile iliyoko duniani. Kwa lugha nyepesi, Mungu alipomuumba Adamu, alimuumbia pia na uwepo wake, au alimuumbia bustani ya Edeni. Alipomuumbia bustani ya Edeni akamweka na akampa maelekezo ya namna ambayo atakuwa salama ndani ya bustani ya Edeni. So anamwambia matunda ya miti yote kwenye bustani unaweza kula, isipokuwa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula utakufa hakika. Kwa lugha nyingine, zunguka muda wote unaotaka, ila ikifika saa 1 milango itajilock automatic. Sasa tunaelewa, saa 1 ukifika milango itajilock automatically. Sio kwa sababu yangu, ila ni kwa sababu ya utaratibu ambao nimeshakwambia kwamba uko huru, isipokuwa ikifika saa 1 huwezi tena kuingia. So Mungu amezungumza na Adamu na amemwambia utakachokifanya ni hiki. Adamu alipopata mke akamwelekeza, akamwambia mke wangu, hapa utaratibu huko 1 2 3. Shetani anapokuja katika umbo la nyoka na kuzungumza na mwanamke, anamwambia Mungu amewazuia msile matunda yote. Majibu yake yanaashiria na taarifa juu ya kile ambacho Mungu aliagiza. Anasema matunda ya miti yote tunaweza kula isipokuwa mti huu hapa tumeambiwa tusile. Kwa alikuwa anajua kilichotokea nao. Baada ya mwanadamu kuamua kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya akiwa ndani ya bustani, tunda lile lile alilozuiwa, hakuwa na tofauti na mtu ambaye alifika saa 1 na dakika 5 na dakika 20 na dakika 50 kwenye eneo ambalo alijua by saa 1 kamili mlango unafungwa. So chochote kile kitakachoanza kutokea baada ya hapa, consequences zozote au madhara yoyote yale hayamuhusu Mungu. Do you get what I'm saying? Unaelewa? Now, mwanadamu akaishi, mwanadamu akakaa ndani ya bustani kwa kufuata utaratibu. Baada ya kushika tunda na kulila, akaharibu utaratibu. Kwa lugha nyingine, akatolewa nje ya mfumo uliokuwa ni wa ulinzi juu yake. Kumbuka maandiko yanasema ole wa nchi. Akarudi kwenye mfumo ambao kila namna ya uharibifu iko, na yeye akaingia huko. Kwa ule ulinzi wa kumlinda na kumsaidia asipate shida ukaondolewa. Ningeenda deep zaidi, lakini sitaenda deep, nitaenda siku nyingine. Deep zaidi tungeenda ukaelewa hata kwa nini alivalishwa mavazi ya ngozi, kwa nini alivalishwa ngozi badala ya majani. Ilikuwa ni sehemu pia ya ulinzi, kumsaidia temporarily, kwamba hii kwa sehemu, kwa muda tutakusaidia ili usife. Utaelewa kwa nini Mungu alimwekea hata alama Kaini ili asife kwa wale watakaomuona, kwa sababu ya kesi yake ya uuaji. Kwa sababu katika mfumo mpya walioingia wanadamu, kila kitu kilikuwa ni jino kwa jino. Ukizingua unazinguliwa, ukiharibu unaharibiwa. Ndicho kilichokuwepo. So mwanadamu baada ya kutolewa kwenye ulinzi wa kimungu au bustani ya Edeni kwa sababu ya maamuzi yake, kila kitu kinachomtokea mwanadamu kwenye dunia ni haki yake. You see, ukiwa unatembea hivi barabarani na ukashangaa ghafla kuna gari imekuja imekugonga umekatika mguu, sio kosa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tayari uko nje ya utaratibu wa mfumo wa kimungu ambao Mungu aliahidi kukulinda kwa huo. Umetoka. So chochote kile kinachotokea au chochote kile kinachozaliwa kutokana na huu mfumo mpya au utaratibu mpya nje ya ulinzi wa kimungu ni haki yako kabisa, kwa sababu ukusikiliza ulipoambiwa mlango by saa 1 kamili utakuwa umefungwa. Ukusikia. Now, maandiko yanasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nataka ni dadavue au nieleze hiyo kwa sehemu ili upate kujua, kwa sababu ukielewa hiyo itakusaidia kukujenga. You see, ulisema unataka kuwa na macho mangapi kabla hujazaliwa? Okay. Ulisema unataka nywele za namna gani kabla hujazaliwa? Ukuchagua. Okay. Now, kwa sababu huna ulichokichagua kati ya hivyo, chochote utakachokutana nacho ni haki yako. You see, kama baba yako alikuwa na vidole 6 na akasema wanangu wote watakapozaliwa watakuja kama mimi, utakapozaliwa unajikuta hivyo tu, ni automatic. Huna sehemu ya option ya kusema kwamba sitaki vidole 6, mimi niwekeeni 4 au nataka vidole 2 tu. You can't. Why? Because umezaliwa kwenye huo mfumo. Ndio mara nyingine mtu anajiuliza, okay, sasa mimi nawezaje kuwa na dhambi? Mimi nimefanya dhambi saa ngapi? Sikiliza bro, umezaliwa kwenye eneo ambalo hukuwa na maamuzi na chochote kile. Now, ili nielezee vizuri zaidi uelewe ulitoa wapi dhambi ulionayo, ni kwamba uhai wa mwanadamu uko ndani ya damu alionayo. Okay, ulipozaliwa ulienda wapi kuongezewa damu ya tofauti tofauti na ya wazazi wako? Hamna mahali, si ndio? Kwa lugha nyepesi, mfumo wa maisha ya mwanadamu wa kwanza ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wote waliofuatia, kwa sababu damu iliyokuwa ndani yao ndio hiyo hiyo iliyotumika kuzaa mwanadamu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa kama damu ya mwanadamu wa kwanza iliharibika na kubeba dhambi, ina maana kila mwanadamu anayefuatia baada ya mwanadamu wa kwanza na yeye amebeba dhambi ile ile, kwa sababu damu au uhai unaotembea ndani yake tayari una shida. Maandiko yanasema siku utakayokula utakufa hakika. Kwa lugha nyepesi, kama umekula umekufa tayari. Kwa hiyo damu hata wewe ulioibeba tayari unakufa. Kwa nini unakufa? Unakufa kwa sababu ya sheria iliyokuwa imewekwa ya kwamba siku utakayokula utakufa hakika. So mauti inakuja kwa sababu ya sheria, hukumu inakuja kwa sababu ya sheria ambayo wazazi wako hawakuisikiliza. Na nikisema wazazi, sirudi kwa baba na mama yako, narudi zaidi ya wao, kwa sababu kwa dhambi ya mwanadamu wa kwanza dhambi iliingia duniani kote. So kwa sababu unaishi ukiwa mtu mwenye dhambi, maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, kwa sababu unaishi maisha hayo, umezaliwa katika mifumo ambayo tayari ilisha kuweko, wala huna namna yoyote ile ya kusema mimi ni bora kuliko huyu. Huna kwa sasa. Now, iko siri ya watu ambao wana uwezo wa kutembea nje ya huo mfumo wa mabalaa yote. Ili somo Mungu atusaidie. You see, so unatembea duniani kwenye dunia ambayo tayari na uovu. Nini ambacho kikitokea unafikiri una uhalali wa kumlaumu Mungu? Kipi? Kwa sababu vyote alivyoviweka yeye kama mfumo wake, damu uliyoibeba ilishapingana naye. Kwa lugha nyepesi, uhai wako umekataana na uhai wake, kwamba mimi siutaki huo uhai wako. Ulipinga ukasema mimi nitatenda dhambi. Na ninaposema wewe ulipinga ni kwa sababu hii, naomba uelewe vizuri. Majina mawili unayoyatumia umeyatoa wapi? Si ulipewa? Na ulipoitwa ukaitika. Sasa unakataaje dhambi za babako? Unazikataaje? Kama alikubebesha jina na ukalibeba na unatembea nalo na watu ndio walikujua kwa hilo. So jibadilishe unavyotaka, lakini kilichoingia kama muhuri wa kwanza ni hicho.
So unaishi katika huo mfumo, unaishi katika namna ambayo maisha yako yote yanategemeana na kile ambacho ulikipokea kutoka kwenye mtu wa asili, mtu wa mwanzo. Ukazaliwa, ukaanza kuishi. So chochote kile kinachotokea, anything that happens, chochote kile, calamities zozote zile zinazotokea kwenye maisha yako ni calamities ambazo unatakiwa kuzi embrace na kuzipokea pasipo kumlaumu Mungu, kwa sababu Mungu alishajitoa kwenye mfumo wa wewe kumlaumu yeye. Kwa hiyo ukilala hivi asubuhi, kesho yake umeamka unakuta kuna majambazi walivamia mahali wamefika, ni kwa sababu eneo mlilopo tayari limeshaharibika. You see, ngoja nikwambie, kabla mwanadamu hajamkosea Mungu, moja kati ya kitu ambacho nataka nikwambie kitakushangaza sana, si umenielewa? Mwanadamu alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji, au akaamua apande chombo na aingie ndani ya hicho chombo na maji yasipingane naye wala yasimmeze, kwa sababu yote yanamtii. Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, sawa, ndege wa angani na kila kinachotembea kirukacho juu ya nchi, vyote vimewekwa chini ya utawala wa mwanadamu. Na Yesu alipofika akawa amelala kwenye boti, amesinzia usingizi, alafu bahari ikaanza kupiga kelele. Aliponyanyuka na kwenda kuikemea, kilichofanya bahari imsikilize ni kwa sababu ana haki nayo, ana mamlaka juu ya bahari. Kwa alipoiambia upepo tulia, bahari nyamaza, vilimsikia kwa sababu vinajua yeye ni nani. Now wewe kama wewe normally, nini kina uwezo wa kukusikia kati ya mazingira yako yote yaliyokuzunguka? That's where the problem comes. Unaweza fika mahali ukafeel ni kama I am helpless, hamna kitu naweza kufanya. Kumbuka nimekwambia mazingira uliozaliwa tayari yameshaharibika. You see? Kwa chochote kile kinachotokea, kama watu sita wakisema tukubaliane twende tukamkate mguu yule, si umenielewa? Mungu akikusaidia na ukafanikiwa kusikia kwamba okay, nimesikia kitu ambacho Mungu amesema na nimesaidika, utapona. Lakini Mungu akisema usiposikia ukafa ni sawa, bado huwezi kurudi ukaanza kumwambia Mungu, Mungu ulikuwa wapi wakati wananichoma mkuki wa mgongo? Tumekuja hapa fellowship, tumeomba ulinzi wa Mungu na baraka. Don't you know, hujawahi kuona mtu amegongwa gari na anajikuta yuko hospitali anasema nilisikia tu wewe. Nilisikia wewe, kilichoendelea kutokea hapo sijui. Na kuna mtu anakwambia incident yake kama Steve kwamba aisee, nilikuwa natembea ghafla nikaona bisibisi. Sasa wakati umeona bisibisi, nini kinakupa wazo kwamba hawa wana nia mbaya na mimi kama sio roho wa Mungu kukusaidia? Kwa sababu unaweza kusema jamaa wanafanya kazi sana, wametoka labda kufungua mabenchi. Unaweza kusema hivyo. Nini kinafanya ujue hapa kuna hatari? Nini kinakupa akili ya kwamba aisee, kimbia, jiokoe? Kwa sababu eneo uliloko tayari ni la hatari. So duniani tunapoishi, maandiko yanasema Roho atakapokuja, huyo Roho atawafundisha na kuwakumbusha. Utafundishwa mpaka namna ya kuishi katika ulimwengu ulio collapse, ulioharibika. You see, watu hawaelewi tu hivi vitu, lakini sababu za Roho wa Mungu kuja duniani ni kuhakikisha anamsaidia kila mwana wa Mungu aliyehesabiwa haki na Mungu mpaka kufikia hatua ya ukombozi wake wa mwisho atakapotwaliwa kutoka kwenye hii dunia ambayo tayari imeshaharibika. Now back to our question. Unapozaliwa kwenye mazingira ambayo ni ya dini tofauti, Mungu anahakikisha umesikia taarifa ya dini iliyo ya kweli. Kwa sababu dini ni nini? Dini ni mfumo uliowekwa na mwanadamu ili kumtafuta Mungu. Mwanadamu kwa sababu ya nature yake, unajua mwanadamu jinsi alivyoumbwa ndani yake, mwanadamu yuko desperate na Mungu, ndivyo alivyoumbwa. Hakuumbwa kuwa kamili pasipo Mungu. So kwa sababu ana hilo gepu la kutaka kuabudu, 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 ndani yake kuna kiu inayomlazimisha kuabudu. So kwa sababu kuna hiyo kiu, chochote kile ambacho kina sound kama Mungu kwake atakiabudu, awe anajua awe ajui. Ukikutana na mtu anasema mimi sina dini bwana, Mungu hayupo, kitu ambacho hajui ni kwamba anaabudu, ila anaabudu asichokijua.
Mwanadamu alivyoumbwa ndani yake kuna deni la ibada. Ndio umeumbwa hivyo. Yaani ni kama, sijui tusemeje, ni kama simu au laptop au kifaa ambacho lazima kichajiwe. Ni kama useme huhitaji maji, automatic utasikia kiu. Umeumbwa hivyo, kiu itakuja kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa. So hata kwenye swala la ibada, kila mwanadamu ameumbwa na ndani yake kuna kiu ya kutaka kumwabudu Mungu. Sasa kiu ya kutaka kumwabudu Mungu inapoemerge, inapoinuka ndani ya mfumo wa maisha ya mtu, huyu mtu automatically anaanza kusikia kiu ya kutaka kumwabudu. Akitaka kumwabudu Mungu anaanza kutafuta namna gani ya muabudu. So akikutana na miungu ya uongo ataiabudu hiyo hiyo. Akikutana na taarifa ambazo anaamini hizi zina uwezo wa kumletea hata kama hajui. You see, nitakuuliza mfano, nani anafundishaga watoto kunyonya? You don't. Kuna system ndani yake ambayo inamlazimisha kunyonya. Hahitaji kufundishwa. Kuna connection ambayo inamuhusu mwanadamu na Mungu ambayo iko kwa kila mwanadamu. So kokote kule atakakokutana na nguvu ambayo ana uwezo wa kuiabudu, ataiabudu hata kama ni ndogo, ataiabudu hiyo. So kwa sababu Mungu anajua kuna huo uhitaji, huwa anahakikisha anajijulisha na kujitambulisha kwa watu ili wapate kumwabudu. You see, so kuna watu ambao wanatembea kwenye mfumo wa maisha ambao hawawezi kumwabudu Mungu. Kwa nini hawawezi kumwabudu Mungu? Hawawezi kumwabudu Mungu kwa sababu hawajajua Mungu wa kweli ni yupi. Lakini ndani yao pesa inageuka kuwa huyo Mungu pasipo wao kujua. Sasa unaona, hii ndio nguvu inayoniwezesha mimi kuheshimiwa, ndio nguvu inayoniwezesha mimi kupata vitu ninavyohitaji. So automatically wanaanza kuabudu pesa, watafanya chochote kile wanachokifanya ili mradi pesa ipatikane. They begin to worship money. Ni mfumo, ni mfumo. So mwanadamu yoyote ukimtambulisha kwenye mfumo, ataanza kuabudu huo mfumo, ataufatisha huo mfumo ili kupata Mungu wa kweli. Now, kwa sababu kuabudu kumewekwa ndani ya mtu, ukizaliwa ukajikuta kwenye dini ya Kikristo sio kitu ambacho Mungu amekileta. Mungu hakuleta Ukristo duniani. Hard statement, unaweza kupigana na Wakristo mpaka wakuue. But that's the truth. Yesu alikuwa dini gani? Kwa sababu Wakristo wa kwanza walianzia Antiokia. Okay, Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa sio Mkristo. Yesu alikuwa sio Mkristo. Lakini kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu alijifunza taratibu za Wayahudi, definitely alikuwa ni Myahudi. Alijifunza taratibu za Wayahudi. Kwa hiyo walichokikuta, walikuta taarifa zinazomuhusu Musa, Elia na manabii wengine. Sasa hawa ndio tutawasoma. Huu ndio mfumo mlio. So alipoanza kuwaeleza mfumo wa Mungu halisi, wale walio Wayahudi wa ndani kabisa wanaoujua Uyahudi deep wakaanza dogo. Ni kama wanahisi you are confused, kwa sababu zile ahadi zote ambazo walikuwa wanaandikiwa kule, yeye akaanza kuwa anazitafsiri na anawapa tafsiri kwamba Mungu aliposema hiki alimaanisha hiki, na hiki kitu leo kimetimia kwenu, niko hapa nimekuja. So nataka kusema wewe ni wanaokota mawe. Umesema rudia tena uone. Ndivyo ilivyo. Kwa mwanadamu yoyote yule anapozaliwa katika dini iwayo yoyote ile, bado Mungu atatafuta namna ya kusema naye ili amjue yeye kama yeye. Hujawahi kuona watu wamezaliwa kwenye Ukristo na wamekaa miaka zaidi ya 20 na hawamjui Mungu? Hawamjui. Kwa sababu mfumo wa namna ya kumtafuta Mungu kwao ni tofauti. They are looking on the opposite direction. Wanaangalia eneo tofauti. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Kama Ukristo ungekuwepo kabla ya Yesu, Paulo angekuwa ni Mkristo dini kali. Yaani Paulo kama Paulo angekuwa ni Mkristo dini kali, kwa sababu alikuwa amesoma, ni Farisayo na ameshika kila kitu kuhusu Uyahudi, anajua kila kitu. Kwa alipokuja yuko njiani anaenda Dameski, njiani kukutana na encounter ya kumulikwa, akawa kipofu, akaanguka chini. Kutokea hapo alipokutana na Mungu, kuanzia wakati huo maisha yake yakabadilika. Ina maana kwa lugha nyepesi, alikuwa ni Mkristo dini kali, alikuwa anajua anachokifanya, kwa sababu alikuwa anasema hawa wanaenda kinyume na Mungu, sheria wanaipinga. In fact, kama ulikuwa hujui, Yesu alikuwa anapigwa vita kwa sababu alikuwa kinyume na Mungu kwa mujibu wa Wayahudi. Yuko kinyume na Mungu, anatufundisha desturi za kigeni, anatuambia stori za mashetani, mashetani, sijui mambo gani hapa, anatuletea Kuna mapepo fulani anayatumia huyu bwana mdogo kutoa, kutuliza watu mapepo, sio anafukuza. Ndio kesi zilizokuwa za Yesu. Kuna Wakristo wengi wanaambia hivi, wewe ungekuwepo wakati wa Yesu usingemwamini Yesu. Usingemwamini. Kwa nini? Kwa sababu kama sasa hivi tu hapa unahubiriwa na Mkristo wa kawaida na unakataa, unaanza kubishana, unafikiri yeye mwenyewe angekuhubiri na nini? Kwa sababu kila namna ya mifumo ya Mungu kutafutwa ilikuwepo. Tunakwambia yule bwana mdogo tumesikia habari zake, anatumia kuna mungu mmoja hivi, pepo moja hivi linaitwa Beelzebuli. Lile ndio huwa anafanya nalo kazi. Kwa hiyo mkifika pale mkasikia sio wewe katembea juu ya maji na nini, pepo lile. Sio Yesu mwenyewe, yani ndio kesi anazokutana nazo. You see, these are the cases that he was coming across. He was fighting, alikuwa anapigana na mfumo kutoa watu kutoka kwenye ufahamu wanaoufahamu kwenda kwenye ufahamu mwingine, kwamba huu ufahamu mlionao sio sahihi. Mnachokijua kuhusu Mungu mnakijua kwa sehemu, nataka niwasaidie mnajua nini kuhusu Mungu na mimi ni nani na kwa nini nataka niwafundishe kuhusu hiki msichokijua, ili niwalete kwenye kweli ambayo hamkuwahi kuijua siku zote. Ndio maana nikakwambia ukiamka asubuhi ukaona umeamka kwenye majanga, mshukuru Mungu. Ukiamka kwenye majanga ukaanza kumlaumu Mungu, kwa lugha nyepesi unamtukana. Tumesoma kitabu cha Mwanzo hapa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa utaratibu na mfumo ambao mwanadamu anatakiwa kulindwa katika huo. Mwanadamu akaharibu, akatoka nje ya mfumo. Baada ya kutoka nje ya mfumo, kila kinachomkuta nje ya huo mfumo ni mapendeleo ama maamuzi yake mwenyewe. So chochote ambacho kinamwataka mwanadamu sasa hivi ni kwa sababu kimepewa ruhusa na mwanadamu mwenyewe. Ukiamka asubuhi ukakuta kuna magonjwa, njaa, shida, dhiki na kila namna ya mateso, mwanadamu aliruhusu. Umekutana nayo. Nilikupa mfano wa nyumba, nikakwambia nyumba inafungwa saa ngapi? Saa 1, na ushaambiwa ya nyumba hii ina automatic locks, by saa 1 kamili inajilock. Kwa hiyo wewe cheza unavyocheza, saa 1 uwe ndani. Afu wewe mwenyewe unaona mpaka saa 1 sema jamani, mimi ngoja niende bwana. Ndio muda huu sasa unajivuta, afu unafika pale, wamefunga. Kwa nini wamefunga? Hawana hata ubinadamu. Sikiliza, Mungu hawezi kuwa na ubinadamu, yeye ni Mungu. Ana hiyo story ya kuwa na ubinadamu, ni Mungu ameshakupa utaratibu wa kufata. Umekataa, umeshindwa. The same same scenario. Mungu akaamua kwamba okay, sasa tumsaidie ili tumtoe kwenye kila namna ya nini? Ya calamity, tumtoe kwenye kila namna ya mfumo mbaya, tumsaidie ili kumuokoa. Yesu, nenda wafundishe, waambie kuhusu mimi, alafu Roho Mtakatifu atawapiga mihuri wale wote ambao wananiamini. Wakisha kuniamini wataanza kunifata, watakuwa excluded, watatengwa, excluded, watatengwa na mifumo yote ambayo ni ya shetani kwa kadiri ya vile ambavyo watakuwa wanatambua na kujilinda. So Yesu akaja akafa msalabani kukuhesabia haki tena, kwa lugha nyingine kukupa funguo. Kwani hamjasoma? Hamjasoma maandiko yanaposema nimekupa wewe funguo, chochote utakachokifunga duniani kitafungwa na mbinguni, utakachokifungulia duniani kitafunguliwa na mbinguni. Kwa akaja Yesu akakupatia funguo. Funguo alizokupa akakupa na utaratibu wa namna zinavyo operate. So unapopata hizi funguo unatakiwa ujue namna gani zina operate. They are keys. Kwamba hizi sasa ndio zitakusaidia ili ujue namna ya kuishi. Now, ukienda kwenye maandiko yako vizuri, katika vita, maana tayari umeshaingia kwenye nchi ya vita, uko kwenye nchi ya vita. Yesu anasema siombi watoe duniani, bali naomba uwalinde na yule mwovu. Sasa namna gani wanalindwa? Wape silaha. Mwanadamu akapewa silaha zote za Mungu, zote za Mungu. Akapewa chepeo ya wokovu, akahesabiwa haki, diria haki, akapewa kifuani, akapewa upanga wa Roho ambao ni neno, akapewa ngao ambao ni imani. Kwa maana ya kwamba tena maandiko yanasema hivi, ili muweze kuizima mishale yote ya ibilisi, ngao ya imani. Kwa hiyo ina maana unatumia ngao ya imani kuizima mishale yote ya ibilisi. Nao tuchukulie umeenda vitani, una upanga, una chepeo ya wokovu, sawa, una diria haki kifuani, sio, umenielewa? Una utayari miguuni, uko tayari, umevaa silaha zote za Mungu. Afu ile ngao ya imani ile umeiweka chini hivi, nasema wako wapi? Ghafla ukarushwa mshale. Mshale unakupata ukupati?
Unakupata. Ndio sababu unaweza kukutana na mtu, nimeokoka ndio na naishi kwenye Ukristo na naumwa, nimelazwa. Yes, kwa sababu sehemu ambapo nilitakiwa niinue imani yangu, imani ilishuka, shetani akapata nafasi ya kuachilia. Alipoachilia mshale, mshale una mimi. Kwa naanza kutibu kidonda. Imani ilishuka kwa sababu moja kati ya silaha za Mungu ambazo ameziachilia kwa mwanadamu aliyemhesabia haki ni ngao ya imani. So kama hauamini, shetani anaanza kwa kupiga kwenye hilo eneo, anapiga kwa sababu huamini. So unaweza kuangukiwa na vitu vingi na usimlaumu Mungu, ni kwa sababu silaha zote umeshapewa. Hizi ni za kwako ili uweze kujilinda kwenye dunia iliyo ovu. Dunia imeshaharibika. Imeshaharibika. Mwanzo sura ya 6, kila chenye mwili kimeshaharibu njia yake. Kila mwenye mwili amejiharibia njia yake. So dunia imeshaharibika. Kwa sababu dunia imeharibika, Mungu anakupa namna ya kuishi katika dunia iliyoharibika kwa mfumo ambao ni wa kimungu mpaka wakati ambapo nyakati zitakamilika ili uondoke kutoka kwenye eneo ambalo tayari limeshaharibika. You see, before we continue, do you have any question? Una swali? Uliza. Sawa. Okay. Mimi ni rais wa nchi, si ndio? Na jeshi ambalo linanilinda, na jeshi ambalo nafanya nalo kazi, si ndio? Na kwa sababu nafanya nalo kazi, napochukua ili jeshi linalonilinda likiwa limeasi, nikalitupa mtaani, natengeneza tatizo mtaani, si ndio? Badala ya kufanya nini? Ya kutokulitupia, badala ya kusovu. Na wakati ningeweza kuwamaliza hawa wanajeshi wote na kila kitu. Nao swali lako ni zuri sana, very smart question. Sasa sikiliza vizuri kwa umakini ili upate kuelewa. Shetani alipoasi na akatupwa chini au akatupwa katika nchi, si umenielewa? Hakutupwa ili ashughulike na mwanadamu katika eneo lolote. Hakutupwa ili ashughulike na mwanadamu katika eneo lolote. Now, Mungu alipomtupa shetani katika nchi chini, akumtupa katika ardhi unayoiona. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu ambaye ana uwezo wa kuwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili kwa wakati mmoja. So Mungu alipomtupa shetani chini, kwa maana ya nyoka pamoja na jeshi lake, hakumtupa katika eneo ambalo wanadamu wanaishi. Yes, hakumtupa katika eneo ambalo wanadamu wanaishi. Alimtupa chini kwa maana ya kwamba nimekutenga kutoka katika eneo langu na uwepo wangu. Now, shetani hana mahali anapoishi. You need to understand that. Kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Mungu anamuuliza unatoka wapi? Sijui kama umenielewa. Pepo mchafu, maandiko yanatuambia pepo mchafu au pepo mwovu anapomtoka mtu, hana eneo la kuishi, anatembea huku na huko, anapita sehemu ambazo hakuna maji au maeneo yenye ukame. Anasema nitairudia nyumba yangu, akiwa na maana ya kwamba nikipata access kwa huyu mtu angalau nitapata pa kuishi. Sijui kama umenielewa. So maandiko yanapokuambia ni kama simba angurumaye anamtafuta mtu ammeze, sio tu kutafuta mtu ammeze, anatafuta access ya kufeed, kuishi yeye, kwa sababu nje ya hapo hana eneo. Maandiko yanasema hivi, wala mahali pake, kwenye kile kitabu cha Ufunuo, I believe ni sura ya 12, mahala pake hapakuonekana tena. Kwa alipotupwa mahali pake au eneo ambalo angeweza kukamata kama status kwamba hapa ndio mimi nimekamata, naweza kumiliki, hana. Ni kama mkazi asiye na makazi. So hakuwa na makazi tena. Mungu alipomuumba mwanadamu akampa mwanadamu kutawala juu ya nchi, akampa mwanadamu kuwa mmiliki wa vyote vilivyoko duniani. Baada ya mwanadamu kupewa uhalali wa kumiliki, shetani alipotaka kupata nafasi kwenye maisha ya mwanadamu, alikuja kumrubuni au kumlaghai mwanadamu ili apate nafasi. Kwa hiyo mwanadamu hakutupiwa shetani ili ambebe au akae naye. Shetani alikuwa busy na business zake. Kwa lugha nyepesi, shetani huyo huyo unayemuona kila siku ana collide na malaika na wanakutana, wanaonana naye, ila hamna kitu ana uwezo wa kuwafanya. Okay, ngoja nikurahisishie. Shetani huyo huyo unayemuona, sawa? Sasa hivi katika ulimwengu huu tunaoishi, tuliokombolewa na kununuliwa kwa damu ya Yesu, tunakutana naye na hana kitu cha kutufanya, kwa sababu ili afanye kitu chochote lazima awe na eneo ambalo anajua hapa na uwezo wa kupitia. Nakupa mfano, umeme uko pale na uko trapped hapo, hauwezi kunifanya madhara yoyote kwa sababu uko hapo. Same way, maji yote yanayozunguka kwenye ile eneo yana maeneo yake ya kupita.
Sio, umenielewa? Upepo kuna namna uko controlled, una maeneo yake ya kupita. Hauwezi kuchangamana na mimi. Kila kitu, nyota za angani, jua huwezi kuliona jua limeanguka limekuja huku, kwa sababu liko huko, lina eneo lake. Kwa na uwezo wa kuliona na nikaamka asubuhi nikafa, ili lianze kuniaffect, kuna kitu ambacho lazima nifanye. Wanasayansi watatuambia ya kwamba kuna namna ambavyo tulikata miti hapa, tukaharibu mazingira, tukapandisha pollution. Na kumbuka tulisoma hii shule ya sekondari, tukapandisha pollution. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa ozone layer, kikaharibika. Kilipoharibika joto likaanza kuwa kali duniani. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulipollute, tukafungua mlango kwa ajili ya jua lile ambalo normally lilikuwa limewekwa kawaida, likaanza kutuaffect sisi. Magonjwa ya ngozi yakaanza kutokea, watu wakaanza kupata effect za jua. Sio kama unaelewa. Kwa Mungu akumtupia shetani kwa wanadamu kwamba wewe pambaneni naye huyu. He was trapped, alifungwa. Alipokuja hapa hakuwa na nafasi ya kudili na mwanadamu, ila kwa sababu mwanadamu ni roho, alishawishika katika ulimwengu wa kiroho, akatoa nafasi. Alipotoa nafasi ndio mahali ambapo shetani akapata nafasi. Maandiko anasema msimpe shetani nafasi. Kwa lugha nyingine anapewa nafasi. Una uwezo wa kumpa shetani nafasi au ukamnyima nafasi. Kwa kwenye maisha ya mtu aliyeokoka shetani hana nguvu bro. Hana. Yaani hawezi kufanya kitu chochote. Hawezi kufanya. Somo linalofuata utaelewa tunazungumzia nini na utaelewa kwa wepesi sana ili kujua kwamba shetani anaoperate vipi na anafanya vipi kazi na kwa nini hana nguvu kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu. Amen.